Mwambie jirani yako jiweke tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Wewe uliyefika mahali hapo una shida, una mateso, una kila namna ya masumbufu, muda mfupi kuanzia sasa mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael atakapokanyaga mahali hapa akisema neno, basi jua ni ujumbe kutoka kwa Bwana, na neno hilo litakuweka huru na utakuwa huru kweli. Wakati na muda huu.
Karibu sana watu wote wa kijiji cha Mguruka, hata kwenye vijiji jirani, watu wote ambao mmeweza kukusanyika mahali hapa. Bwana ni mwema katika jina la Yesu. Na mahali hapa ulipo ni mahali pa salama katika jina la Yesu. Sasa ni wakati wa kupokea kutoka kwa Bwana. Uwe tayari. Baba askofu anaingia mahali hapa muda si mrefu. Haleluya. Una shida, una matatizo, una vikwazo, lakini Yesu amekuletea uzima mahali hapa katika jina la Yesu. Sasa mimi nimepewa nafasi ya kujitambulisha. Ninaitwa Mchungaji Edward Jonathan wa kanisa la Kanani Bible Church hapa Mguruka. Haleluya. Sasa kwa wazifa wangu siwezi kumkaribisha baba askofu wa kitaifa, bali nitamleta baba askofu wa mkoa wa Kagera aweze kumleta madhabahuni katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Hebu punga mikono tu. Punga mikono, punga mikono, punga mikono, punga mikono. Haleluya. Watu wote ambao mmekaa, simame kwa miguu yenu. Haleluya. Simama, simama, simama. Haleluya. Bwana na mimi amenipa neema. Haleluya. Bwana amenipa neema ya kumkaribisha baba askofu wa kimataifa wa kanisa la Kanani Bible Church kitaifa ama taifa letu la Tanzania. Haleluya. Sasa wote ambao mmesimama, ninahitaji akiwa anaingia madhabahuni, makofi na vigelegele, shangwe, cheleko cheleko, tumpokee baba askofu. Huyu Bwana amemtuma ili aweze kutufungua vifungo katika jina la Yesu. Karibu sana, karibu sana baba askofu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana baba askofu, karibu sana.
Amen, amen, amen. Asante sana nabakunda kandi nabashemererwa. Mungu ametupa neema. Anayesema nanyi ni Askofu Robert wa kanisa la Kanani Kimataifa. Na sasa tuko katika kijiji hiki cha Mguruka. Na sababu ya mimi kufika huku ni mchungaji wangu hapa. Yuko wapi? Huyu hapa mtumishi wa Bwana amekuwepo hapa kwa uaminifu wote akichunga kondoo za Bwana Mguruka, akiwaambia maneno ya Mungu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Na yuko hapa kwa uaminifu akiwaeleza. Yuko hapa, mmemuona, mtamuona, lakini wakati ukifika Mungu atamtoa. Na ni vizuri mkamsikiliza sasa, maana mtamtafuta hamtamuona tena. Amekuwa sababu ya mimi kuja huko. Kama si huyu huenda nisingelifika huko. Terenganja. Bwana akubariki, uendelee kuwa mwaminifu na kuifanya kazi ya Bwana. Makofi kwa ajili yake anaporudi tena sehemu yake. Keti tu hapa. Sasa nimekuja hapa kwa habari moja tu, kuambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Ukiona mpaka tunapata nafasi ya kufika huku Mguruka, huku ni kijijini, ni mpakani mwa nchi ya Rwanda. Rwanda ndio naiona ile pale. Ni yenyewe sio yenyewe ile? Aya, ile pale ndio Rwanda.
Inaonekana tuko mwishoni, tuko mpakani mwa Tanzania hapa, mwisho kabisa. Injili nako imefika huko ya kweli. Bwana ametutuma tukahubiri sehemu kama hizi za vijijini. Watendakazi waliokuja, wale waliochangia mpaka tukafika huku, mbarikiwe sana na Bwana. Watu huku wakisikia habari njema kama hii watakushukuru siku ya mwisho. Tuko mpakani kabisa mwa Rwanda, tumepeleka habari njema za Yesu. Sasa nimekuja na ujumbe mmoja tu. Nataka wagonjwa wapo? Maana mwezi kuona nguvu ya Mungu kama mahali hakuna wagonjwa. Kuna wagonjwa hapa? Wako wapi? Mimi sioni wagonjwa huko. Maana nataka nguvu ya Mungu muione sasa hivi hapa. Nitawaombea hapa bila maji wala mafuta. Sasa hivi mnapona hapa. Amen. Mshike jirani yako mwambie unapona sasa hivi. Niwashukuru sana sana kwaya, mmeimba vizuri sana. Kila kwaya Kanywa Magana, Matara, hapa Mguruka, Kishao. Nyimbo nilikuwa ndani huku ninasikia burudani safi kabisa. Piga makofi kwa ajili yao. Naam, kazi yetu ni kuzunguka. Leo tuko mpakani mwa Rwanda, kesho tutakuwa kwa Nyamagana, tutakuwa Matara, tutakuwa Nyakaiga. Tutazunguka hivyo dunia nzima. Dunia nzima. Leo utaonekana hapa, kesho utakuwa Amerika, utakuwa Ulaya huko Uingereza, Sweden, Canada. Tunapeleka ujumbe mmoja tu, ufalme wa Mungu. Mshike jirani yako mwambie ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo ingieni kwenye safina muokoke kabla hali mbaya haijatukuta. Hicho ndicho kimenileta hapa. Amen. Hicho ndicho kimenifanya nisimame hapo na nisikia kwa YouTube. Hicho tu, habari ya miujiza na vitu vingine ni vitu vidogo sana. Lakini kubwa, ufalme wa Mungu. Yesu anarudi. Anakuja kuchukua kanisa. Anakuja kuchukua wale waliookoka. Anawanyakua kuwapeleka mbinguni kwenye ufalme wake. Amen. Kwa hiyo sasa huwezi kuingia mbinguni isipokuwa umeokoka. Wagaulira. Haya, sasa tusikie neno kabla hatujaendelea. Kabla ya yote nitakuombea hapa, lakini yuko mama mmoja niliwahi kumwombea wakati wa semina huko. Ni mtu wa kwetu huko Matara. Akapona, akapata muujiza mkubwa sana. Hajawahi kushuhudia kwa sababu hajawahi kurudi tena Kishao, lakini yuko huko anaendelea na kanisa. Leo ni zamu yake kushuhudia. Yuko wapi mama? Anaitwa nani? Selina Frederick, yuko wapi? Njoo mbele hapa. Njoo mbele hapa. Njoo, njoo, njoo upande hapa. Aha. Umama unayemuona alikuwa mtu wa kufa kabisa. Kufa kabisa. Alikuwa ana ugonjwa wa ajabu ambao hakukuwa na majibu kabisa kibinadamu. Kwa hiyo ni watu walisubiri kuzika wakati wowote ule. Lakini mume wake aliposikia radio kwamba watu wanapona, Radio Karago tunahubiri kwenye radio hizo, akasikia habari kwamba watu wanapona, wanatoa shuhuda, akamwambia mke wangu, nenda kule, huenda ukapona. Huyu mtumishi anachozungumza kwenye radio ni kweli. Wengine wakamwambia, bwana huyu anatumia nyoka, huyu Freemason, utakufa kule. Mume wake akamwambia, kama unakufa ukafie huko, lakini kuliko kufia hapa. Basi wakatafuta gari wakamleta huyu mama. Alikuwa na hali mbaya sana, ameteseka kwa miaka zaidi ya 40. Hakuwa hivi hivi, ni mnene saizi, alikuwa kama njiti tu, utafikiri ana ukimwi. Hebu tukusikie mwenyewe, hali yako ilikuwaje, unaitwa nani, unakaa wapi, na Yesu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kanani kwa kweli ndiashikoa kabisa. Inyalya nkarwara oburwaire obutakabonekaga. Oburwaire bw'amajabu nkaja Nyakanga bampima bangambira ntumie papai n'amaizi n'ebintu bya laini laini byayanga.
Sikiliza kidogo.
Ndabanza kunywa amaizi.
Sikiliza kidogo. Alikuwa anasema, unayemuona hapa ameteseka, Ameenda mahospitali, kuna hospitali inaitwa Nyakanga, katibiwa ikashindikana. Wakamwelekeza sijui atafute mpapai na takataka zingine, ale mapapai sijui na maji, vitu laini laini walao. Anaendelea.
Kona bitumie ebintu byayanga nairukira Mungu najo makanisa. Kwa kweli nashoma nabashabirwa byayanga naikara n'obushasi.
Sikiliza tena.
Omushaija yambinga
Sikiliza kidogo. Amezunguka kwenye baada ya kutoka kule mapapai ikashindikana. Akaenda kwenye makanisa akazunguka kuombewa ikashindikana. Mwanaume akakaribia kumfukuza kabisa kwamba anammalizia pesa na mfilisi. Endelea.
Basi omushaija olu yambingire najo yangambira ati Freemason mbagamba ngu amunanka Kanani haliyo Freemason. Ntushaba mukazi wange orugao ogende oje wa Freemason ofwe nobundi wafuire tokina mugasho nanye.
Sikiliza, walimwambia mume wake akamwambia sasa naomba uende Kanani, ingawa wanaisema ni Freemason, bora uende ukafie Freemason huko kuliko kuendelea kuwa hapa. Endelea.
Ngenda Matara niyo nabandize kushabirwa mpulira nimpungukiwa. Mwisho wa mwisho mchungaji angambia itugende asemina. Ngoba asemina mpulira na ichamu. Nshuba mara ya kabiri mpulira na ichamu. Chonka ko nagambire mchungaji ngira nti embuzi zamfuire chonka na wakana kasigirwe nyinako. Chonka mchungaji kuwanyerekereza ko ndaja kuicha nkaulya na ichamu nya ekanisa yana bandiza mwaka buzi ninkatoa.
Amen. Akasema akaenda kwa mchungaji wetu wa Kanani Matara, hatimaye akamwambia twende kwenye semina. Akaombewa ya kwanza, ya pili, mwisho akasikia nafuu inakuja, akatoa sadaka ya shukurani mbuzi wake pale kwenye kazi yetu la Matara.
Kona mazire
Kama zenku basi kidogo. Ombushasi wawe ukaba na ushasha utayane.
ani nchumitwe kijoka sehemu za asili.
Sema sasa watu wanakusikia. Alikuwa ana chomi sehemu zake za siri.
Obushasi ko bwanshasi zogamba mazima bude nwabwonka nkanta imuka onshutamire. Oluna shutamaga oluchachumitaga nshutama mani gabura. Mpulira we n'amagezi ngapotea ningoba kanya kutani nkaba. Mwisho ya mwisho niko mshaja kungambira ati ogende wa mchungaji Robert orakirirayo kota kizirofwe n'ubundi wabotali wange wafwire niko ogende wa mchungaji Robert ogamba mazima nkaya y'obukizi bw'amani na saezi ninsima Mukama.
Haya, alikuwa anachomwa kitu sehemu za siri, akikaa alipokaa hawezi kunyanyuka tena, kila kitu anamalizia pale. Sasa mume wake akamwambia hakuna namna yoyote, kwa sababu ukikaa hapo umesha kufa, bora ukafie Kanani huko ninakusikia habari zake, huenda ukapona. Na kweli baada ya kuja kule kuombewa amepona kama unavyomuona katika jina la Yesu.
Endwale kankwata kwema 78. 78 ina mazara 10. Kyonka kuchagire kundugamo nkanta kiri muntu nabaire nkeuzi nkandanzire emisi nkanta ikushana muntu yani kaje komaka kongo nkakuba umwe safari ina ntaina kuguru ntaina mkono ntaina ibunda. Kyonka saa hizi nimpulira n'ibere ninalyo nisi. Nimpulira ebyera nyina bingi hati anyina omukono nintambuka nimpulira n'okwenyuma ninsikiramu kwa kweli.
Haya, mama anasema alishika ugonjwa tangu mwaka 78, karibu miaka 40, mpaka tangu mwaka 78 ana mateso hayo, alishaisha kabisa, mikono yote ilibakia misuli tu inazunguka, mishipa tu, mishipa ndio ilikuwa inazunguka. Alikuwa amekonda kama mtu mwenye ukimwi, hakuwa na hata ziwa lote liliisha, makalio yote yakaisha, miguu yote ikanyoka kama msumali, lakini kitenge anajizungusha mara 4 kujifunga. Lakini leo unaona anasema angalau makalio yamerudi na matiti yamerudi, anamshukuru Bwana.
Konagire ugoma kamu bakabona kabunda kajamu ati waja kuzala oli mukaikuru kandi uko ibunda ndiretwo kugomoka. Kwa kweli nisima Mungu. Kanani mpashwa buli mate na irukira Kanani baada atagire no mu hospitali Kanani inatosha.
Ambwenu
Sazi yani mpulire byera nyina bobyo.
tugambire mwao msheja na kuleba hata.
Saizi nagamba ati oli mugore.
Mme wake saizi anampenda, anasema ni msichana maarufu kama Mgore. Kwa hiyo anampenda sana kuliko vile alivyokuwa amekata tamaa naye. Yesu anaweza, awezi? Mwa mkaile mgore tutugambire oine biera.
Nine byera bingi muno ila shana omushaija niwe yangire kurokoka etabeka mukizamani n'amarwa. Kyonka nambinga akanya kona kona ugi ati eseminari yano pashuogobe one kanisa tantanga kushoma nagira ati ogenda okwo oli kwenda.
Haleluya. Jamani, huyu mtu wa kwenu hapa amepona kama mlivyosikia ushuhuda, amekuja kutolea kwetu huku Matara, huku kwetu Mguruka. Amepona miaka 40, zaidi ya miaka 40 kwa jina la
Yesu.
ulikanyaga mafuta ukalibata majuta anga amaizi tutoka kwa amaizi
Che tinka kabona amaizi.
bagambire.
N'amajuta ati ndagaboine nezo njoka zo bagambire kwa kweli nkani nchunguza amasho ningazora ati ndaziboine. Nyasaye ankakizibwa Mungu. Yesu ni amani kwa kweli. Nyasanya nkambona omwange. Inye niko nkwereba mwange kwa sababu nimbona hati yao kuondi nimbona Yesu kwa kweli akankolera emirimu.
Ukabona oburora bwonka.
Oburora kwa kweli nebindi nebindi mbija. Nimbona mbija taratibu taratibu.
Haleluya. Anasema alikuwa ambiwa nyoka, kuziona nyoka hata moja. Alienda kawa anachunguza macho yote anayakodoa ili aone. Hakuona chochote isipokuwa ameona uzima. Amerudi, Mungu amemtengeneza. Anasema Yesu ni kama alifufukia kwake. Kwa hiyo anayo furaha kupita kawaida. Makofi mbele za Yesu. Unawapa ujumbe gani wanaokusikia kwa redio? Nobagambira kama kulilo.
Kwa kweli nimbagambira mwe nalaba alio kunalaba na shasha mugende mugambira na mwirukire Kanani ni atosha.
Anasema kimbilieni Kanani, yuko Yesu aliye hai. Yesu wa Nazareti akupe uzima huu uwe wa kwako kabisa. Kama ulivyookoka muokoe na mmeo. Ikiwa ni kwa magonjwa ili aokoke, basi ampate ili aokoke. Ikiwa ataokoka bila magonjwa, aitwe kutokana na imani yako, uokoe familia yako kama Nuhu katika jina la Yesu.
Amen.
Anayekulani, anayekubariki, enenda na uzima wako.
Alaaniwe, abarikiwe.
Terenga njoo Yesu. Haleluya. Haya, sasa tunataka watu wa kwenu hapa. Kuna wagonjwa hapa. Sasa hivi hapa mtatembea hapa. Amen. Huyu aliamini, alikuwa karibu anakufa kabisa. Sasa hivi unamuona. Sasa wewe hapa sasa hivi dakika 0 tu hapo unatembea. Uko tayari kutembea? Uko tayari kupona? Haya, sikiliza neno hili dogo tunalojifunza hapa kwa dakika chache. Tunaangalia, tumuombe Yesu. Bwana Yesu, asante kwa somo hili. Yeye anayesikia kwa YouTube kokote aliko duniani, anayesikia akiwa hapa ama kwa radio, baraka zako zishuke, zimguse kila mmoja kipekee. Mapepo na majini yashindwe, kazi za kichawi zishindwe. Apokee baraka na ufufuo na ufunuo kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa sina fedha wala dhahabu. Sina fedha wala dhahabu. Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Biblia inasema hivi. Mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari ule wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kichwa cha somo, sina dhahabu wala fedha. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambayo walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana wakisema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Simama uende. Tuseme wote, simama uende. Akamshika mkono yule, akamshika mkono wa kuume, akamuinua. Mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda, wakamsifu Mungu. Wakamwambia ya kuwa yeye, wakamjua ama wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakasajabia mambo yale yaliyompata. Amen. Hapa tunaona mtu yukiwete toka tumboni mwa mamaye, hajawahi kutembea kabisa. Kwa hiyo alizaliwa kiwete. Amekuwa miaka mingi akiwa kilema. Hakuna dawa ya kumtibu, hakuna daktari, hakuna ufumbuzi wa tatizo lake. Kwa hiyo kila mmoja akaamini huyu mtu ni kilema, na yeye mwenyewe akaamini mimi ni kilema na nitakufa kilema, kwa sababu hakukuwa na namna yote ya ufumbuzi wa tatizo lake. Hakuna daktari aliyemtibu, hakuna mganga aliyemtibu, wala hakuna nabii aliyemwombea, hakuna kanisa ambalo limtibu. Aliingia kwenye kanisa hilo, kila siku ni mgonjwa. Walichofanya ni kumsogeza karibu na mlango na kumpa nini? Sadaka. Sasa watumishi wa Mungu hawa wakawa wanapita kule kwao, wakaingia kwenye hekalo. Alipowaona alijua tu ni watu wa kawaida ambao watakwenda kumpa nini? Sadaka. Kwa hiyo akatengeneza mazingira ya kuomba sadaka, akiomba sadaka na bakuli lake. Petro na Yohana wakamwambia, sisi hatuna pesa. Sisi hatuna pesa, lakini tulicho nacho ni bora kuliko pesa na dhahabu. Kwa hiyo sasa kwa jina la Yesu tuangalie sisi. Maana alipo ukimwambia kilema una pesa, manake macho anayeondoka kwako anaangalia mwenye pesa. Kwa hiyo ni watu walikuwa wanapita pale. Sasa akaanza kuangalia wengine, akaachana na kina Petro. Ni Petro akamwambia, tutazame sisi, achana na hao, tuangalie sisi. Alipotoa macho kwa vitu vingine, kawatazama watumishi wale, wakamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti simama. Wakamshika mkono. Baada ya kumpa zoezi kidogo, yule mgonjwa akatembea. Ni kitu ambacho hakutarajia maisha yake yote, kitu ambacho kanisa limeshindwa kumsaidia, kitu ambacho manabii wameshindwa kumsaidia. Lakini wakati usiodhani, siku moja yule kilema akatembea, akanyanyuka, akaenda, akawa kama watu wengine. Hakuwa na haja na bakuli tena, hakuwa na haja na msaada tena, akawa mzima. Zile nguvu zikamfanya aendelee na shughuli zake za kujitafutia kipato. Kwa hiyo tunajifunza kama wanafunzi wa Biblia mahali hapa ya kwamba ukiamini leo una magonjwa, una shida, uoni ni kipofu, ni kiziwi, ulali usiku kwa sababu ya ndoto chafu, una mateso ya mgongo, una mateso ya kichwa, ufanye vizuri shuleni, unapata 5, unapata 10, umekuwa ni mtu unayehangaika, una maisha magumu, hata umeamini kwamba wewe ni mgonjwa utafia mguruka. Leo tutazame sisi. Amen. Leo tutazame sisi. Leo sasa hivi tutakuombea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Utasimama, utaenda katika jina la Yesu. Unayenisikia kwa radio maybe, kwa YouTube, ni mgonjwa miaka mingi huko Amerika, huko Sudani, huko Uingereza, hakuna majibu ya maswali yako. Unaumwa sukari, diabetes, miaka nenda miaka rudi, una majibu. Hata umeamini ugonjwa ni wa kwako, umefika mahali unaamini utakufa na sukari. Leo tutazame sisi. Na una mtoto hujazaa kabisa mpaka umekuwa mzee sasa, miaka 40, unawaza mimi sio mtu wa kuzaa kabisa, umekata tamaa. Lakini leo tutazame, leo hii unaenda kutembea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Uko tayari? Uko tayari? Tunaona jambo lingine hapa. Petro hawakuwa na mafuta, hawakuwa na maji.
Hawakumnyunyizia, hakumwambia kanyaga maji yale, kimbia ukanyage mafuta. Hapana. Walimwambia tutazame. Akamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Muujiza mkubwa kama ule ukatokea. Leo manabii wa leo hawana jina la Yesu. Wana maji, wana mafuta, wana damu ya nguruwe, wana ndoto na maono na ubashiri. Hawana jina la Yesu kabisa. Kwa hiyo wao wakienda wanauza hizo biashara, wanakuambia kanyaga mafuta, lete hela, kuna mafuta nikikupaka, mafuta nikikupaka. Mboni hapa Yesu akumpaka mafuta? Ni Petro akumpaka mafuta? Alisema kwa jina la Yesu simama. Mtumishi wa Mungu wa kweli ataomba kwa jina la Yesu tu. Ukiona ameweka mafuta, sio mtumishi wa Mungu. Akileta maji, sio mtumishi wa Mungu. Akileta damu ya nguruwe, sio mtumishi wa Mungu. Akileta maparachichi na mkaa, sio mtumishi wa Mungu. Akileta udongo na makorokoro, kimbia katika jina la Yesu. Watakudanganya, nenda kalete udongo, kaniletee udongo. Huko Dar es Salaam, huko Uganda, huko Rwanda, huko wanaleta magari kama hapa. Kama hivyo wangelikuja hivi, wangemwaga udongo hapa na mafuso. Alafu kila mtu anapimiwa udongo 5,000 5,000, 10,000 10,000. Mpaka tripu yote ya udongo inafanya nini? Wanaondoka na hela. Na wewe unabaki na magonjwa yako, umekula mataputapu na udongo huo. Hao sio watumishi wa Mungu. Mtumishi Mungu yoyote ni kama hawa. Tutazame kwa jina la Yesu wa Nazareth, simama uende. Yes. Yes. Kwa hiyo popote, hii ndio ishara ya kwanza. Ukiona maji, mafuta, hata kama anakuletea maandiko yakatae, ni mwongo. Amen. Atakwambia Yesu alipaka udongo mtu. Kulikuwa na kisima cha maji. Yesu hata kama alikuwa na vitu hivyo, aliviuza? Hakuuza Yesu. Nyinyi mboni mnauza? Hawa ni manabii wa uongo. Na ndiyo Kanaani tunaoshughulika nao siku zote na mpaka tutakufa. Tutayasema haya. Tutarudisha hadhi ya jina la Yesu katika jina la Yesu. Sema amen mkutano. Kwa jina la Yesu simama. Lakini jambo la mwisho, mahali hapa tunaona watu wakishindwa kuwaombea watu kwenye makanisa, wanawaacha. Wanaingia makanisani wagonjwa, wanatoka wagonjwa. Vile vile una makanisa kirokole, Bwana asifiwe, unaingia unaumwa, unatoka unaumwa. Unaingia unaumwa, unacheza we, unatoka umechoka, magonjwa yako pale pale. Unaenda kanisani kama burudani tu na kurudi na matatizo yako. Lakini kanisa inabidi liwe kama hospitali. Uingie mgonjwa, utoke mzima. Amen. Na hata kama mchungaji umeshindwa kuomba, mpe rufaa mshirika wako. Mwambie nenda Kanaani kule, iko nguvu ya Mungu iliyo tofauti. Uende wakuombee, ukipona urudi. Lakini nyinyi wachungaji sasa mnawazuia wa watu wasiende. Watawatoroka sawa sawa. Baada ya mwaruhusu waende waombewe warudi, waje na nguvu. Mnawashikilia hapo, mnaanza kusema Robert ananyoka, Bishop yule anatumia sijui mizimu, anaenda kuzimu. Mnaanza kusema mambo ya uongo. Watu wakigundua ukweli watawatoroka. Lakini wachungaji kama ni wakweli, mngekuwa mnampenda Bishop Robert, mnashirikiana naye. Haleluya. Huko Amerika, huko Uingereza mnashirikiana naye. Lakini kinyume chake mnaanza mikakati, huyu mtu hafai, anakuja kuiba washirika, mtabaki hapo na washirika watawatoroka. Lakini makanisa mengi watu wanawaacha tu na wanaingia kanisani wagonjwa na kutoka. Wanachofanya wanawaletea misaada. Amen. Wewe kaa hapo tukupe ng'ombe maziwa. Wewe kaa hapo tukupe msaada huo. Wewe kaa pale tutakupa hiki. Kwa hiyo wanawaweka na ugonjwa wao, wanawafariji kwa vitu hivyo vidogo vidogo. Ina maana wameshaamini wao wenyewe, wachungaji wanaamini haiwezekani, na mgonjwa naye anaamini kwamba haiwezekani. Kwa anaridhika na maisha ya kurogwa, maisha ya kuchanjwa chale, maisha ya kulala anakimbia usiku na mandoto, yuko baharini, anavua Rwanda huko, anarudi huko, anapanda milima, ameridhika na maisha ya kurogwa na kurogwa. Leo tutazame sisi. Nasema leo tutazame sisi. Petro alipofika pale Akamwambia, mimi sina fedha, sina dhahabu. Amen. Sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakacho kupa. Hebu nikwambie, huyu mgonjwa alikuwa anahitaji hela. Je, nikuulize, kama ungelikuwa wewe, ulikuwa kati ya uzima na pesa, ulikuwa unahitaji nini? Sasa unafikiri kwa nini alitaka hela? Alijibu vizuri mtu mmoja hapa nyuma. Alishindwa kupona, akakata tamaa, akakubali maisha ya kilema. Sasa akaona hakuna mbadala isipokuwa niombe nini? Nipate hela tu inisaidie. Lakini kama angesikia kuna uzima, nafikiri angeachana na hela akatafuta uzima. Kinachofaa, mtu akikupa hela utaila, bado utahitaji tena, utakuwa ombaomba siku zote. Lakini mtu akikupa uzima ni wa muhimu sana. Amen. Kama hivi tumekuja, anaona mtu anaona magari anasema labda nimeona mchungaji Robert anisaidie hela, anisaidie mtaji. Mimi sina fedha, sina dhahabu, nina jina la Yesu. Basi unapokuja kwangu ukapiga simu, mchungaji, nasikia mchungaji wewe unaenda nje unisaidie hela, majibu sina fedha, sina, nina jina la Yesu peke yake. Na ukiliamini hili jina la Yesu leo unapona. Badala ya pesa, hata ningekuja hapa nikakujengea kituo cha watoto yatima, utakufariji fariji, mwisho utakufa tu. Lakini ukipata uzima utakusaidia katika jina la Yesu. Wachungaji wengi leo wameshindwa kusaidia watu na kuwaponya, wameamua kuwajengea vituo vya watoto yatima, kuwatengenezea miradi, kuwafariji, kwa sababu hawana jina la, imeshindikana kabisa. Kwa hiyo wamekuwa kama tu watu wa kawaida. Turudi katika nguvu ile ya Yesu katika jina la Yesu. Mwisho, kabla sijakuombea, uzima, mtu akikupa chakula ni kilema, ni mgonjwa. Mtu akikupa chakula ukala, njaa itauma tena, unabudi kuhitaji. Kwa hiyo wakati wote utakaa kwenye mlango mzuri, unataka watu wakusaidie. Maisha yako yatakuwa ni hayo, omba omba milele. Lakini mtu akikupa uzima, anakuinua pale, anakufanya ujitegemee. Ni kweli? Sasa jambo la msingi hapa ni muhimu, badala ya kuja kwenye mkutano huu kuomba fedha na dhahabu, hebu omba uzima. Amen. Uzima wa milele ni wa muhimu sana. Uzima wa milele ni wa muhimu sana. Uzima mwingine wote huwa hapa duniani ni wa muda. Utakuwa nao leo, kesho utakufa. Lakini uzima wa milele ukiupata, huo ndio muhimu. Utaishi na Yesu milele na amua kuokoka leo uende mbinguni. Yesu anarudi. Yesu akija anakuja kunyakua kanisa, wale waliookoka duniani. Uokovu ni hapa duniani. Amen. Pombe unazokunywa zinakusaidia nini? Sigara zinakusaidia nini? Tumbaku inakusaidia nini? Uzinzi unakusaidia nini? Wizi unakusaidia nini? Sasa leo geuka, umwambie Mungu, niko hapa, naomba unibadilishe. Ataondoa zile mizigo ya pombe, ataichukua, atakupa mzigo mwepesi wa wokovu katika jina la Yesu. Maisha ya dhambi yatakupeleka motoni mwanamke. Maisha ya dhambi yatakupeleka motoni mwanaume. Tubu leo. Ukisha tubu, anza kujifunza njia sahihi. Amen. Ukishaokoka usikubali tu Bwana asifiwe peke yake, lakini anza kujifunza maneno ya Mungu kwa usahihi. Haleluya. Unapoenda shule sio swala tu la kuandikishwa. Inabidi uanze kujifunza vizuri ili uweze kushindana maisha yanayokufuata huko mbele. Unatakiwa kutulia kujifunza sayansi, unatakiwa kutulia kujifunza hisabati, unatakiwa kutulia kujifunza historia. Masomo hayo yakitoka kwenye vitabu yakaja kichwani, basi kwenye mtihani umeshinda. Na hapa ukishaokoka lazima ujifunze habari za Yesu kwa usahihi. Usiishie tu kwenye makanisa ya kucheza dansi. Leo tuna watu hapo kwenye makanisa wanaitwa wazee wa kanisa, wanawake wawili. Anaitwa mzee wa kanisa ni mwizi. Mzee wa kanisa wanaweka mawigi na wanajikoboa ngozi zao. Wanatoka kuwa weusi, wanataka weupe. Wanatumia makemiko haya yanawaharibu kabisa. Wanachoma nywele zao zinakufa.
zinalala kichwani. Leo mambo haya tuyaache, tumjie Yesu aliyetuumba katika jina la Yesu. Ukiokoka lazima ubaki na mke mmoja. Mke wa kwanza ndio mke halali. Mke wa pili aliyoko hapa ameingilia ndoa hiyo, unatakiwa kumwacha. Na wewe mwanamke ukiokoka, kama huko ni mke wa pili, utoka kwenye ndoa hiyo, utafute ndoa yako. Mshike jirani yako, mwanamke mwanaume, muulize wewe una wanaume wangapi au wanawake wangapi? Anasemaje? Mgeukia aliye nyuma mbazi unaba kazi bangai iwe mshaija. Wake wawili ni dhambi mbele za Bwana, ni machukizo. Hatuwezi kuwa kwenye makanisa tuna wake wawili, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji. Leo tuna makanisa wanaita wa Kipentekoste, mchungaji anasema mimi sitaki kukueleza habari kwamba pombe ni shida, mke wa pili, hayo utajua mwenyewe. Mimi uje tu usali. Huyu sio mchungaji, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mtafutaji. Amen. Mchungaji wa kweli lazima akwambie Biblia inasema mke mmoja mume. Kankushomere kikiandikirwe. Aha. Kankushomere biandikirwe. Uende unajua katika Marko 10 Mungu anasema wazi wanaoingia mbinguni kwenye safina aliingiza mke na mume, hata vile hata wanyama nao aliingia mke na mume tu, jike na dume, jike na dume, kuku jike na dume, tembo jike na dume, sisimizi jike na dume, wawili wawili tu basi. Lakini akuingiza wanne wanne, watano sita, hapana. Amen. Hata leo Mungu anataka tuwe wawili pea. Haleluya. Mke mmoja mume. Ukiwa na wawili, hilo litakuzuia usiingie mbinguni, litakuzuia usipone. Lazima kwanza utengeneze na Mungu leo. Haleluya. Sisi tukibarikiwa tukiwa na ng'ombe 20, 100, tunaongeza wa wanawake. Tukiwa na mashamba tunaongeza. Tukiwa na maduka tunaongeza. Yaani utajiri unakuletea kuongeza wanawake. Sasa na wale wanawake yanatuletea shida kubwa sana, tutaikosa mbingu. Haya maisha ya hapa utayaacha. Utakufa, ni mafupi, yes. Utakufa, ukifa unaenda wapi? Mshike jirani yako muulize umreba abuse bokukoro afano nogiangai. Nagamba hata. Nagio muliro. Sikia haya nayokuambia hapa. Biblia inasema hivi. Mstari wa pili. Basi Mafarisayo ni Marko 10 mstari wa pili kuendelea. Basi Mafarisayo akamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe huku akimjaribu? Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa ya kuandika hati ya talaka ya kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu aliwafanya mume na wawili tu basi, mapema mke na mume. Kwa sababu hiyo hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu, huyu ni Yesu, kila mtu, tuseme wote, kila mtu atakayemwacha mkewe, sema atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine anazini juu yake. Na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mume mwingine, naye anazini. Wagaulira. Ukimwacha mmeo wa kwanza ukaenda ukaolewa, unazini huko. Ukimwacha mkeo wa kwanza ukaenda ukaolewa, unazini huko. Kwa hiyo hiyo sio ndoa, na mbinguni manake ufiki. Kwa hiyo ukitaka mbingu lazima utengeneze njia yako. Urekebishe, ukae na mke mmoja mume yule wa kwanza, hata kama ulimfukuza kamtafute. Kama ameenda Rwanda kule, vuka milima ukamlete. Kama yuko Amerika kamlete. Kama ulimwacha kwenye kambi ya wakimbizi ukamchukue, unaniangalia kutoka Amerika. Yule ndio mkeo uliyemwacha ukamtelekeza. Sasa uko Amerika umeoa mwingine, unapiga mapambio, you are going to hell my friend. Unaenda motoni.
Rudi ukamtafute kwenye kambi ya Nyarugusu, kwenye kambi ya Mtabira, kwenye kambi ya wapi huko Mwinga, si sehemu gani huko Zambia, Msumbiji. Huyo ndio mkeo, huyo ndio mumeo. Amen. Hayo mapambio hayatakusaidia. Huo uzee wa kanisa utakusaidia. Kujiita mchungaji wakati umeacha mkeo haitakusaidia. Mrudie mkeo, mrudie mmeo. Nisaidie kumshika jirani yako, mrudie mkeo, mrudie mmeo. Mwaka ulira, huu ndio ujumbe ndio uleta. Kama mnaitaka mbingu, tengeneza maisha yako upate nafasi ya kwenda mbinguni. Mwenye masikio, mwenye masikio. Kama umetengeneza maisha yako, subiri tu kwa matumaini, Yesu anarudi. Atakuja kukuchukua uketi naye milele na mbinguni. Kama ukisikia Magufuli anakuja huko anataka kupeleka Ikulu, unafanyaje? Unajiandaa. Sasa hizi ungekuwa umeshanawa, umeshapiga kakasuti. Unasubiri rais, unasubiri vivingora. Ni kweli? Sasa na sisi tunaenda ikulu ya mbinguni. Tujiandae sasa. Amen. Tukae tayari, parapanda tutaisikia na kunyakuliwa. Mwenye masikio, mimi sitadaiwa damu yako. Na timu yangu tumekuja kusema ujumbe huu. Agangege gawera. Sasa unajifahamu ni mgonjwa, jina tumeshatangaza ufalme hapa. Sogea mbele hapo. Simame juu wote. Tusimame juu wote. Simama juu kila mmoja. Unajifahamu ni mgonjwa, chukua hatua, njoo mbele hapa. Ni mgonjwa, njoo mbele hapa.
Amina.
Haya. Sogea, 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 sogea. Kila mtu sogelea madhabahu tu hapa, naenda kukuombea. Sogelea tu madhabahu, kokote uliko sogelea madhabahu.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Kokote uliko sogelea madhabahu.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Anaye yoyote sogelea madhabahu, sogelea madhabahu na kuombea. Sogea tu, uache nafasi kati ya mtu na mtu. Msibanane. Msibanane, watendakazi tusiwabane bane hivi. Wawe na nafasi ya kutosha. Wawe na nafasi ya kutosha ili maana kuna kufanya zoezi.
Nitakuwa salama.
Wawe na nafasi ya kutosha, tunaweza kufanya zoezi.
Niguse Baba,
Wawe na nafasi kati ya mtu na mtu, kuna nafasi ya kufanya zoezi. Sogelee, sogelee madhabahu, mguruka hapa. Huu mkutano wetu wa kwanza mahali hapa kabla tujaenda mkutano wa pili.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Amen.
Niguse.
Amen. Amen. Ndio, sikiliza sasa. Sikiliza hapa. Mimi ndio nayeongea kwa Josephat. Nisikilizeni huku mimi. Unajifahamu ni mwenye dhambi, unataka kwenda mbinguni leo, Mungu abadilishe maisha yako. Niko hapa kama Askofu Robert kukuombea ili upate nafasi katika ufalme wa Mungu. Nyosha mkono wako juu mbele za Bwana. Sema, Yesu niko hapa. Nyosha mikono yako juu kabisa mbele za Bwana. Alafu rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba msamaha. Naomba rehema. Yesu niokoe. Sitaki dhambi tena. Nataka kuja mbinguni. Yesu nisaidie nifike. Katika jina la Yesu leo nimeokoka. Amen. Makofi terenga njoo Yesu. Aya, sasa nakuombea. Ukishaokoka tafuta kanisa linalofundisha kweli. Hii ni kanisa letu la Kanani. Njoo endelee kujifunza hapa kwa mchungaji, akutunze, akuhifadhi mpaka siku ya parapanda ya Bwana. Lakini unaumwa, unaota ndoto chafu, mgongo hauinami, miguu haitembei, imekufa ganzi, una macho yako hayaoni, umelala kwenye kitanda, kwenye godoro, una mateso. Sasa hivi ninapoomba, baada tu ya maombi utafanya lile ambalo huwezi kufanya. Manake nikishamaliza kukuombea, kama huwezi kuinama inabidi uiname. Kama huwezi kuchuchumaa inabidi ufanye nini? Uchuchumae. Huwezi kurukaruka, unarukaruka. Yaani unafanya lile ambalo huwezi kufanya kabla. Lile litakufanya moja kwa moja utakuta muujiza wako tayari. Ninaomba nikodolee macho ili uone Usije ukasema nina pete, nimekumwagia sijui mafuta. Ninaomba kwa jina la haya, weka mkono juu ya kichwa chako hivi. Kwa taa mtwe gwawe. Kwa taa mtwe, kwa taa mtwe gwawe, kwa taa mtwe. Ninaomba. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, watu wamelisikia neno lako. Bwana, asante kwa sababu malaika wa uponyaji wako hapa. Naachilia uzima kwa watu hawa. Yeye ambaye ni dhaifu wa tumbo, mgongo, kichwa. Yeye ambaye ana mateso katika moyo, ana sukari. Yeye ambaye miguu yake haifanyi kazi, mgongo haufanyi kazi, nguvu za kiume hana. Mashine zote zimelala. Bwana, leo zifufuke. Kila mateso yahame, nguvu za giza zihame, mapepo toka, majini toka, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, toka sukari, toka maumivu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Choma, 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 katika jina la Yesu. Sema mimi ni mzima. Ruka ruka namna hii, fanya zoezi, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Fanya zoezi, fanya zoezi, ruka ruka. Tia zoezi, tia zoezi. Tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi. Tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi. Jikague, jikague, tayari wewe ni mzima. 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 Fanya inama inuka, tayari inama inuka. Yesu huyo anawaponya. Yesu huyo anatembea katikati yenu. Yesu huyo anatembea katikati yenu. Yesu huyo anatembea katikati yenu. Wewe ni mzima tayari kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaanza na hawa. Sogea hapa, sogea hapa. Ilila. Ilila, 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 ilila. Naam. Tunaanza na hawa. Tunaanza na hawa.
Gambo muri Nyambo.
Ilo kuvuga. Jina lako nani, unatoka wapi na Yesu amekufanyia nini?
Nyowe ninduga Muguruka, ninyetwa Mindia Samosi. Nyizire aha, nyizire kushabirwa, ntaha ninshasha ekifuba, ninshasha enyima y'amabega n'emikono n'amaguru. Konka hati kubanshabira nahurira nashusha nk'owaba mugye. Na hati nimpurira ninsiima Ruhanga amazima oku naija tikondi.
Makofi na vigelegele. Haya, haya, mama anasema alikuwa amekaa miaka yote anaumwa miguu, mikono, tumbo, hawezi kuinama, hawezi kufanya chochote, lakini tangu amefika hapa anashangaa, anamuona Yesu ajabu. Anaweza kuinama, anaweza kuinuka, yuko huru katika jina la Yesu. Oinebiera.
Nimpurira nshemereirwe mazima oku naija tikondi. Hati nimpurira ndigye. Mukama nakora kandi nakora eby'okutangaza.
Haleluya. Hebu kubabanzo choko choko guruke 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 ndewe. Ruka ruka. Huyo. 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 Angalia usitudondoshe. Anaweza kutuangusha hapa muda wowote. Lakini Yesu ni mwema, amepona kwa jina la. Angalia tu baada tu ya maombi, hakuna maji hapa, hakuna mafuta. Kapokea bure. Yale mateso, nguvu za giza zimeshindwa kwake katika jina la Yesu. Oinamashemererwa.
Nimpurira nshemereirwe hati oku naija tikondi. Mukama aine eki yanyihaho, aine n'ahi yampitsya n'ahi yanyongyera.
Yes, yes.
Mukama asiimwe.
Hallelujah. Nobagambira ota bali kulira uko mu radio? Abali kulira mu radio nobagambira ota?
Hati ninza kubagambira nti Mukama nakiza, hariho ahi nareeba amajuta garikukiza munonga kukira okuna omubaire ndi n'omu makanisa ninshabiramu, konka Mukama nakiza, Mukama ari aha ahi turi aha.
Acha nikuombe. Yesu mbariki huyu mama. Uzima uwe wa kwake, wachawi walioshinda wanamuonea washindwe. Watakapojaribu tena uchawi uwarudie wao. Huyu awe mzima kuanzia sasa, uzima uwe kwake.
Aende na uzima huu, alale na uzima huu, aendelee na Yesu katika jina la Yesu. Amen. Utaburawa. Uona Mguruka yuko wapi yule? Watendakazi wapo kwa wapi? Mnakaa mbali, nenda kule watakupa msaada wa karibu. Pita tu hapa. Pita tu hapa. Watendakazi mnampokea huko, mnampa maelekezo yale muhimu sasa. Ndio, njoo mwingine. Aha. Jina lako nani? No yetoi.
Ninyetwa Amos Busheke. Ruhanga nayebare. Nyowe abantu aba nibamanya munonga, bagyenzi bangye aba boona bari omu nka pasitori ogu niwe ndikureeba aha. Mazire emyaka 4 ninshasha.
Sogea kidogo hapa. Anasema watu wote wanamfahamu, amemaliza miaka 4 anaumwa. Endelea.
Mazire emyaka 4 ninshasha, nindaguza nkaza Kampala. Namarayo emyezi 6. Nabura ekinakorerwayo. Naza Mbarara byabura. Omubiri ogu omubiri mazire emyaka 4 ninyeyagura. Nyowe izooba rya Ruhanga timbyama kugwejegyera.
Ese?
Ndara mpuriire busheshe. Tinkubaasa kugwejegyera. Ndigaho nyeyaguza n'ebiti.
Se.
Bagyenzi bangye aba baija boona nka Gabriel bari omu. Baija banshanga omu kitanda. Obundi Ruhanga ndigayo ngamba nabo, kwonka mpurira ntaine maani. Amaju aga kunkushutama munonga, naaza kwimuka tinkubaasa kuruga aha nkahika nka hariya aha nju egyo. Mpurira ninshaasha, kwonka Ruhanga naayebare. Nyowe Ruhanga mu mazima, nyowe nangwa nkampakanisa Ruhanga. Ningamba amazima kandi hati naarokoka. Nkampakanisa Ruhanga nti bisha abo bakujunwa, nkagira nkizire, nkizire, nkizire. Nyowe nimpurira nyine obwesigye munonga ngu ninza kuhikira ahabw'okuba naahika amaguru tigakinsaasa munonga. Hati eshaaha egi
Makofi, makofi, makofi. Sikiliza kidogo, ngoja kidogo. Baba huyu anasema ameteseka miaka 4, ameenda hospitalini ya Kampala kule Mulago na sehemu zingine, anajikuna kama unavyoona ngozi ya imeshabadilika yote, yani amekuwa amechoka kabisa mwili mzima kama unavyomuona anajikuna miaka 4. Pesa zake hazikumsaidia. Ameenda hospitalini hamna kitu. Lakini ameshangaa, anasema nimefika hapa, amepokea muujiza wa ajabu sana. Ameenda kwenye makanisa, wakati mwingine alikuwa anabishana na Mungu kwamba watumishi unaowatuma mbona hawaniponyi? Ametembea kwenye makanisa. Lakini sasa amefika leo hapa, ameshangaa miguu yake imetiwa nguvu, hali yake imekwenda vizuri, anamshukuru Yesu wa Nazareth. Oinebera.
ninshemererwa munonga nambwenu hati Sikofu Robert ogu yaahika aha, reero nyowe tinkumanya Rushwahiri. Mbwenu yaagira ati naabashemererwa, ati naashemererwa, naanye naakushemererwa munonga kandi na Ruhanga naayebare okukureeta.
Amen.
Nambwenu nyowe okushemererwa kwangye nimpurira ningira nti ninza kukira.
Hallelujah.
Tikugira ngu nimbangaanisa weero naakira nyowe
Yes, yes. Yes. Hallelujah. No yotoi.
munonga. Nyowe ninyetwa Amos Busheke.
Amos Busheke.
Owaitu n'Omuguruka ori omu kicweka Muguruka kicweka kwonka ninyikara kuriya omu kashozi, kwonka ekigi kyangye n'eki ekya Muguruka.
Jamani. Unaikara Mguruka. As a station. Okay.
Bagyenzi bangye boona baijwire omu nibamanya.
Amen. Amen.
Tingyenda, tinza mu nte zangye nkaguma aho ntarikubaasa kugyenda kuruga nk'aha kuhika aha.
I say. Jamani, baba anasema ana ng'ombe lakini alikuwa hawezi kwenda kuziona kwenye zizi. Hawezi kutoka hapa na pale. Ameshinda ndani, amelala ndani, ng'ombe zinafia huko, watu wanamletea habari, lakini ameshangaa leo anaenda kuangalia ng'ombe zake porini kwa jina la Yesu.
Ruhanga naayebare munonga nambwenu omuntu orikuhurira naaremwa. Nyowe tinkugira ngu nimbuurira ningira. Kwonka omuntu orikuhurira naaremwa ataine atarikwekwatsa Ruhanga, amwekwatse kuruga this time, ayekwatse Ruhanga eshaaha egi.
Yes. Yes. Yes, yes. Sawa kabisa.
Nambwenu nyowe ninsiima Ruhanga munonga naayebare.
Amen. Kankushabiri. Jamani, kanisa liko hapa. Mchungaji yuko hapa. Mchungaji yuko wapi? Mchungaji alenkai. Yuko wapi?
Haya, ibada ni siku gani na siku gani hapa?
Ibada ni Alhamisi kuanzia saa 9 hadi saa 11. Pia Jumapili inakuwa kuanzia saa 2 hadi saa 7. Karibu sana.
Mbwenu mzee wange obeno no shoma utatiwa nguvu ya ajabu sana. Ogende omunte zawe uzirebe nojja kugenda ukaguruka guruka ogende no washuhudi ya bono ko abantu.
Ego.
Waulira?
Hati nza guma ninshabira aha.
Sawa sawa.
Ninshaba nomwe ntarikubaasa kuruga owange nkaija, nimbaasa kwija omu kasheeshe ndaara aha, Rwamukaaga Sande nshaba aha.
Elimansi ikushangaa. Haleluya, haleluya. Haya, ninamwombea mzee huyu mbele ya watu wote hapa. Atatembea na kurukaruka, ni mtu wa kwetu. Amen.
Amen.
Yesu anaponya. Hakuna maji hapa. Hakuna mafuta hapa. Kuna jina la peke yake wa Nazareti. Yesu wa Nazareti, asante kwa kumponya mzee huyu. Unamtia nguvu na kumuinua. Vifungo alivyofungwa vilegee. Tangu sasa namfungua katika kifungo cha kichawi. Atembee, arukeruke, ale, anywe. Arudishe mwili na afya katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyemroga, aliyemletea matatizo haya yamrudie. Anayemlaani, anayembariki, uzima huu ni wa kwako katika jina la Yesu. Roko gende na nenda na uzima wako.
Amen.
Terenganja, terenganja. Huyo mzee anakwenda. Huyo mzee anashuka ngazi. Shuka huyo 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 huyo. Hey.
Wa Eliya niwe Mungu shusha moto.
Amen. Muda wetu unakimbia sana, inabidi tuondoke hapa. Kumbe tushafika saa 9. Watu ni wengi kweli hapa, wenye kupona, wengine wako chini, wengine wako juu. Nafikiri tuwaache, mtaendelea kushuhudia hapa. Nani ana ushuhuda wa ziada sana? Labda tumsikilize huyo hapa. Ndiyo, jina lako nani na unakuwa unateseka na nini? Ngoja kidogo. Aha. Mike huko umejifunika mwavuli mbele. Aha.
Jina langu naitwa Feliciani Tibikoise Mwapa Muguruka. Nyawe nkaterwa nkakwatwa omwaka 2015 kugoba n'amakati aga mbere nkyashasha. Nkagenda najya Nyakanga bandabye mu akisireira bangambira kwamba ati nyine burwaire. Kyonka baada yaho nkaguma ninsasa. Kinarugire Nyakanga niko kwija nintumika ekanisa egi ya Kanani. Basi kari muri Kanani mu kushasha kwangu kugenda nkupungapunguka ndugamu nja Kishaho asemina banshabira kyonka nkara ningerera mpora mpora mbwene ati bantamba. Kwa hiyo yani okusasa tinkyasasa nkukumbire ninsasa kwa amani kubabire nanchumita. Kwa hiyo mchungaji Robert kunshabira bagamba kwamba ati bali mundu omu n'umugongo angarawo Mungu inaosha ya yansaidia kidogo.
Makofi na vigelegele. Baba anashuhudia, anasema alikuwa na matatizo ya miaka 14 tangu 2015 anateseka, lakini baada ya maombezi, baada ya kufika hapa saizi anajisikia yuko fresh kabisa. Anamshukuru Yesu wa Nazareth. Makofi na vigelegele. Yesu autunze muujiza wako, uendelee kumtumikia kwa nguvu zako zote katika jina la Yesu.
Amina.
Jamani, kwa kuwa muda wetu ni mdogo, nataka ninaendelea kuomba. Naendelea kuomba, muda wetu umesha, mtaendelea kushuhudia hapa. Wengine mliobaki chini, kanisa liko hapa, mtaendelea kutoa shuhuda zenu makuu ambayo Bwana amewafanyia. Yeye ambaye ana mtoto kabisa, weka mkono wako juu. Unahitaji mtoto kwa Yesu. Hujazaa kabisa, unataka kuzaa. Wengine hawaelewi Kiswahili. Ataka zaraga kabisa yani, weka mkono wako juu nikuombee. Haya. Baba, katika jina la Yesu naamuru watoto kwa mama huyu katika jina la Yesu. Yeye ambaye ana mateso, anaota ndoto chafu. Anaota ndoto chafu wakati wa usiku. Anaota anapaa, yuko anavua, yuko analima. Weka mikono yako juu nikuombee. Unaota ndoto chafu wakati wa usiku zinakutesa. Baba, katika jina la Yesu, kila ndoto chafu ndani ya watu hawa zishindwe kabisa katikati yao. Na amuru uzima wa Yesu upenye kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Shusha mkono wako. Yeye ambaye amebeba mzigo mzito kwenye kifua chake, kwenye mgongo, Umebeba, una uvimbe, weka mkono wako juu. Ninaendelea kuomba. Kila mateso na mizigo aliyobeba watu hawa, mateso haya yaame katikati yao katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareth, wabariki watu hawa katika kazi za mikono yao. Bariki uchumi wao, bariki kazi zao za mashamba na biashara zao. Wainuke tena, vile vifungo walivyofungwa na wachawi wa mguruka vishindwe. Tangu sasa Mungu wainuke na kubarikiwa katika jina la Yesu. Pokea baraka hizo. Amen. Wale waliookoka, hebu sogeni hapa niwaombee. Wale walioamua kuokoka, sogea hapa.